Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, ni siku nyingine tena tupo hapa bwana na Ustadhi Suleimani Mbogo. Tuwa tunajifunza mambo mengi, tunaongea mambo mengi sana yanayohusu imani yetu, yanayohusu manabii wetu na njia zitakazotuongoza sisi wanadamu kumwendea Mwenyezi Mungu. Leo tunaongelea kuhusiana na utabiri wa manabii. Manabii waliokuja duniani, hasa ambayo tutambeza zaidi utabiri wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alitabiriwa ndani ya Qur'ani. Tunataka kujua ndani ya Qur'ani Yesu Kristo alitabiriwa kwamba atazaliwa na je atakujaje? Tunaona kuna mambo mengi wanakataa Waislamu kwamba Yesu si mwana wa Mungu, ni mwana wa Mariam. Yesu si mkombozi wa ulimwengu, ni mkombozi wa Israel. Lakini ustadhi, kwanza salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, habari za siku.
Habari za siku ni nzuri kabisa. Leo nikasema tuje tuulizane juu ya hili swala, tupate kusoma na tujifunze juu ya hili swala. Najua manabii wengi walikuja, walitabiriwa kwanza kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, ikiwemo Biblia, ikiwemo Qur'ani. Tumewahi kuona hapa jinsi gani Mtume Muhammad ameandika katika Biblia, lakini nilitaka nijue leo utabiri, jinsi Yesu Kristo alivyotabiriwa ndani ya Qur'ani. Lakini nitaka nianze na statement hii. Wote tunajua manabii wengi walikuwepo, alikuwepo Suleimani, alikuwepo Musa, walikuwepo wakina Nuhu, ni manabii na mitume wa kale. Baadaye wamekuja Yesu Kristo ambaye tunasema ni mwana wa Mungu, alafu nyinyi vile vile Waislamu mnasema hata Mtume Muhammad naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa, tunakubali labda wote ni mitume na wote ni manabii, lakini kuna mmoja ambaye tunasema yeye ndiye mkombozi wa ulimwengu juu ya dhambi. Yesu ndiye mkombozi wa maisha yetu. Hilo wewe unalichukuliaje tunaposema yeye ni mkombozi wa maisha yetu? Yesu Kristo ni mkombozi wa maisha yako, ni mkombozi wa maisha ya Waislamu juu ya dhambi.
Kwanza tunapozungumzia kuhusu ukombozi, hatukatai kwamba Yesu ni mkombozi, lakini kwa watu gani? Kwa majibu ya Bwana Yesu mwenyewe ukisoma 15:24 Mathayo, ukianzia 21 pale tunaona Yesu alipita katika mipaka ya Tiro na Sidon. Kuna mwanamke mmoja Mkananayo wa mipaka ile alipaza sauti akimwambia Bwana Yesu, akamwambia unirehemu mwana wa Daudi, mwanangu amepagawa sana na pepo. Wanafunzi wake walimwambia kwamba anapiga kelele nyuma yetu. Yesu akasema mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Lakini baada ya yule mama kuendelea, akamwambia sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo sisi tunakubali kwamba Yesu alitumwa kuwa mkombozi, lakini kwa wana wa Israeli. Na pia ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 3 aya ya 13 au 13:23 au 5:31 Matendo nasema mtu huyo Mungu alimtukuza awe mkuu, awe mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tunakuta kweli ni mkombozi lakini kwa wana wa Israeli. Yaani mfano kama leo tukisema rais, nichukulie rais wa Kenya sasa hivi.
Ndio, Ruto.
Rais nani?
Ruto.
Ruto. Kwamba Rais Ruto ni rais wa watu gani? Rais wa Kenya. Tunakubali rais si wa Tanzania, lakini sio rais wa Tanzania, rais wa Kenya. Kwa hiyo ni mfano wa Bwana Yesu, kwa hiyo alikuwa ni mkombozi lakini kwa wana wa Israeli peke yake.
Sawa, tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo Juu ya utabiri wa Yesu Kristo, jinsi gani Yesu Kristo alivyotabiriwa ndani ya Qur'ani.
No.
Najua tunaweza tukatumia na vitabu vingine kama Biblia, lakini zaidi leo tulichokuwa tunataka ni ndani ya Qur'ani. Yesu Kristo alitabiriwa vipi na imemwandikaje Qur'ani?
Kwanza tunapokusudia utabiri, kwanza kabla sijajibu hilo swali. Wataalamu wanatuambia utabiri una maana prophecies are word pictured of something that is going to happen. Kwamba unaposikia utabiri ni kitu ambacho unajenga kama picha ya kitu fulani ambacho hakijatokea lakini kitakuja kutokea. When the thing actual come to pass, we see vividly in these prophecies that fulfilled. Yani mfano tu wa kawaida, yani unapokusudia utabiri ni mfano kitu ambacho hakijatokea lakini kija kitokea ama kutimizwa kwa jambo fulani ambalo lilitabiriwa, basi huo unaitwa ni utabiri. Kwa hiyo unakuwa na dalili zake. Sasa tunapozungumzia kwamba Qur'ani ilimtabiri Nabii Isa, kwanza utabiri unakuja awali. Kwa hiyo Qur'ani inaonyesha tu kwamba utabiri alishatabiriwa, lakini utakuwa na tofauti kidogo kwa sababu Qur'ani imekuja Yesu kashapita. Kwa hiyo utabiri utakaoeleza, na ndio maana Mwenyezi Mungu atasema kumbukeni. Mfano, ukisoma Qur'ani katika sura ya 61 ya 6 utakuta inaturudisha nyuma, inatuambia hivi Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa idh qala Isa ibn Maryama, kwamba pindi aliposema. Sasa hapa Nabii Muhammad anakumbushwa kwa sababu kama ni utabiri ni jambo ambalo halijatokea afu itakuja kutokea. Qur'ani ina maana tukio la Nabii Isa lishatokea tayari. Kwa hiyo ina maana linazungumziwa kwa maana ya past tense.
Kwamba alivyokuwa anatabiriwa.
Ehe. Kwa hiyo sasa Yesu mwenyewe alivyokuwa anasema wa idh qala Isa ibn Maryama. Sasa unakuta huu ni Yesu mwenyewe anamtabiri nabii nani? Nabii Muhammad. Sio Muhammad anamtabiri Isa. Yaani hapa nataka kwanza hilo ulifahamu.
Okay.
Kwa sababu gani? Qur'ani imekuja mwisho wakati Yesu ameshapita na maandiko ya Injili. Kwa hiyo sasa unakuta mfano ile andiko tukilitoa, kwa mfano Mwenyezi Mungu hapa anatuambia wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinat qalu hadha sihrun mubin. Ile andiko nimelitoa kwa maana fulani. Swali lako umeuliza kwamba je, Qur'ani imemtabiri Nabii Yesu? Kwamba Qur'ani haiwezi kumtabiri Nabii Yesu kwa sababu Nabii Yesu yeye ndo anatakiwa amtabiri Nabii Muhammad. Na ndio maana nimetoa andiko la mfumo huu. Na ndio maana nikasema kutakuwa na tofauti kidogo. Ndio maana mwanzo nikatoa maana ya utabiri. Utabiri maana yake ni jambo ambalo halijatokea, linatajwa labda dalili, ikija kutimia dalili zake basi ndio inaonekana huu ni utabiri. Na tutatolea mfano. Sasa tunapouliza kwa je, Isa alitabiriwa? Kwa hiyo ina maana inabidi atabiriwe na mtu wa nyuma yake.
Ndio.
Kwamba mfano tukisoma katika kitabu cha Isaya, mfano mimi nataka nitoe mfano huko nyuma, lakini leo tutabezi historia katika umujibu wa Uislamu, lakini kwa lengo, kwa sababu ili Wakristo wanielewe, Waislamu wanaweza wakanielewa, lakini Wakristo wanaweza wasinielewe, na ndio maana najaribu kukompea pande zote. Hebu ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 7 ya 14 mfano hilo, hebu nisomee hilo andiko.
Inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Immanueli. Immanueli tunajua ni Mungu pamoja nasi. Sawa.
Sawa, hiyo ni maana sawa. Kwa hiyo kwa mujibu wa hilo andiko, maana Bwana Mungu mwenyewe atatoa ishara, kwa maana bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, naye jina lake ataitwa Imanueli. Sawa? Hata ikija hiyo na maana ya Mungu pamoja nasi bado linajibika tu, haimaanishi kuwa ni Mungu. Utakuja kuitolea ufafanuzi kwamba huo utabiri unamhusu Bwana Yesu.
Ndio.
Unamhusu Bwana Yesu kwa maana hii kwamba bikira aliyekusudiwa katika manabii wote, kwa sababu tunapoangalia kwa mujibu wa manabii wote, nabii ambaye amezaliwa ambao tofauti na manabii wengine ni Nabii Yesu. Kwa mfano, tumeona Yesu amezaliwa, yani ni tofauti kwamba yeye hana baba ila anaye mama. Kwa hiyo ndio maana utabiri ukaja wa bikira, kwa maana yeye hajaguswa, na vitabu vinasema hivyo.
Okay.
Bahati nzuri leo na kitabu kimoja kinaitwa hiki hapa, sababu muda mwingine watu wao wanasema tuna Google Google. Hiki kitabu hiki hapa.
Ethics of Prophets.
Ehe, kwa hiyo hii maadili ya mitume.
Okay.
Mnaona maadili ya manabii.
Manabii.
Manabii ambao ni akhlaqil anbiyai. Yani maadili au tabia za manabii. Kwa hiyo mfano hiki kitabu ukikisoma, tusome ukurasa unaomkusudia hapo, utakuta hii kimeandikwa Kiingereza na Kiarabu. Hiki hapa kama unavyokiona inasema Jesus was born. Hapa inaonyesha kwamba Yesu alizaliwa, ambao hapa ni mwaka 5585 years after the fall of Adam, yani baada ya kutoka Adam. Kwa hiyo Yesu alikuja baada ya miaka 5585. Kwa hiki kitabu bahati nzuri kimeelezea historia mpaka umri kuanzia Adam. Kwa hiyo kila nabii anayetajwa hapa, sisi Waislamu tumemsoma historia yake, tunajua amekuja mwaka gani kuanzia Adam. Unaona, kwa hiyo mfano wa kitabu hiki. Sasa ukiangalia mazazi ya Bwana Yesu, yeye tunaambiwa kwamba amezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa bikira, na hata sababu hupo zimeelezwa za kwa nini Yesu alikuwa na baba ambaye anaitwa Yusuf, Joseph, kwa sababu Mariam alikuwa ni mwanamke mcha Mungu.
Na ndio maana Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ile ya 19, Surati Maryam. Allah anasema katika aya ya 16, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa idhkur fi kitabi Maryama idh tabadhat min ahliha makanan sharqiyya fatakhadhat min dunihima hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Mtume sawa sawa anapewa amri, anasema namtaje Maryam ndani ya kitabu hiki, yani Qur'an. Alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali pambali mashariki ya msikiti, tukampelekea muisha sharia yetu, yani malaika Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya mwanadamu aliye kamili. Qalat, akasema Maryam, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Maryam baada ya kumwona malaika ambaye amejimithilisha kwake kwa sura ya mwanadamu aliye kamili, akasema, akamwambia yule malaika, ondoka kama unamwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini anasema hayo? Kwa sababu Mariamu alihofu kwamba kwa nini huyu mwanaume anakuja, lakini kumbe ni malaika. Ndio maana malaika akamwambia, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, inni rasul, kwamba mimi ni mjumbe. Hapa rasuli imetumika kama mjumbe, haina maana ya nabii. Kwa hiyo tunamwona malaika akajitambulisha kwamba yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ili ampe mwana mtakatifu. Kwa hiyo analetewa ujumbe wa kupata ujauzito na kumzaa mtoto mtakatifu. Kwa hiyo Qur'ani ikawa imeeleza hivyo. Kwa hiyo Mariamu akasema, qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam akbaghia, nawezaje mimi kumpata mtoto hali ya kuwa sijaguswa na mwanaume kwa njia halali ama ya haramu, kwa maana mimi si mwanamke mwenye kuzini. Kwa hiyo Mariam anasema yeye si mwanamke mwenye kuzini, kwa hiyo anawezaje kumpata mtoto? Malaika akamwambia ni kama hivyo unavyosema, lakini haya ni sahali kwangu ili tumfanye muujiza kwa watu. Kwa hiyo unakuta historia ya Bwana Yesu imezungumziwa hivyo. Kwa hiyo mpaka kipindi sasa Mariam, ujumbe baada ya kumjia, uchungu ukampeleka mpaka kwenye shina la mtende. Wakati anazaa huko anasema, lau kama ningekufa kabla ya haya, mimi hakika ningekuwa mwenye kusahaulika kabisa. Kwa nini anayasema maneno haya? Kwa sababu uzao aliopata si uzao wa kawaida. Kwa hiyo Yesu hatokani na baba, anatokana na mama. Kwa hiyo ni katika mazazi ya Bwana Yesu ni tofauti na mazazi ya mitume wengine. Kwa hiyo ni mazazi ya miujiza. Ndio maana wataalamu wanasema miraculous birth. Kwa hiyo ukikuta hapo unakuta tofauti ya Nabii Isa kwamba yeye amezaliwa katika uzao wa miujiza, kwa sababu yeye uzao wake ulikuwa hautokani na kuchangamana baina ya mwanamke na mwanaume. Huo ndio uzao wa Bwana Yesu. Sasa historia ya Bwana Yesu ni kubwa sana. Kwa hiyo unakuta mfano akiwa katika umri mdogo kabla hajaanza utume, kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu na historia ya Bwana Yesu ni kwamba, au Nabii Isa, kwamba kuna siku moja Yesu alikuwa akifanya michezo na watoto wenzake, kwa sababu naye alikuwa ni mtoto kama mtoto wa kawaida. Kwa hiyo kuna kipindi akiwa na umri mdogo alikuwa akikutana na watoto wenzake wanacheza, lakini ni kwamba tofauti yake tu ni kwamba yeye alikuwa kuna baadhi ya mambo yanayatabiri na yanawatokea wale watoto. Na ndio maana hata Qur'ani ilikuwa inatueleza kule, nitainukuu hiyo aya kwamba Nabii Isa pia alikuwa akiwatabiria watoto, unaona, mpaka vyakula alikuwa akitabiri kwamba ukifika nyumbani utapewa chakula fulani, aidha wewe umechelewa nyumbani ukifika utachapwa afu ndio utapewa chakula. Na mtoto kwa akifika nyumbani yanamtokea hayo. Kwa hiyo Nabii Isa alikuwa na mambo kama hayo. Sasa ukiitazama historia yake, mfano kuna siku moja wakati Yesu anacheza na watoto wenzake, ikafikia siku ambapo Yesu baada ya kuamka nyumbani kwake, kutoka nyumbani kwao sasa ili aende kucheza na watoto wenzake, kufika mtaani akakuta kuko kimya, hakuna watoto. Akakuta kina mama wa Kiisraeli wamekaa barazani wanasukana. Bwana Yesu ama Nabii Isa akamuuliza akiwa mdogo hapo, akauliza wale kina mama baada ya kuwasalimia, akawaambia, mbona leo watoto wenzangu siwaoni? Wale kina mama akasema hatujui waliko. Lakini kumbe wale kina mama baada ya kuona kwamba Nabii Isa akiwa mdogo alikuwa kuna mambo ya maajabu maajabu anayo, wakaona si mtoto wa kawaida anaweza akawaambukiza, yani wakahisi kama ni mtu ana mashetani hivi. Wakawa wanamuogopa yule mtoto asicheze na watoto wenzao. Kwa hiyo wakachukua kwenye banda moja hivi wakawafungia wale watoto, ili mradi tu asikutane na, yani wale watoto wacheze peke yao, Yesu akiwatafuta asiwaone. Sasa wakati Yesu anawauliza yale maneno kwamba watoto wenzangu wako wapi, wale mama akina mama wakijibu kwamba sisi hatujui waliko. Yesu akamwambia, mbona kama nasikia sauti za watoto kwenye hili banda?
Wale akina mama akasema hamna, hilo ni banda la nguruwe. Yesu akawaambia, yani Nabii Isa akawaambia basi inshallah wawe watakuwa nguruwe kweli hao, akaondoka zake. Sasa wale kina mama wanaendelea na shughuli zao, jioni za kila mtoto inabidi afunguliwe ende kwao. Wanafungua geto, wanaona kinguruwe kinakimbilia nyumbani. Kila kinguruwe yani mtoto, kila mtoto amebadilika kuwa nguruwe. Yaani kwa kila kauli tu akusema basi watakuwa nguruwe kweli hao. Wale watoto wakageuka kuwa nguruwe kweli kwa maneno yake. Kwa hiyo ni miongoni mwa miujiza haya katika kanisa huwezi kupata vitu kama hivi.
Okay. Hiyo inaandikwa kwenye nini?
Ni katika vitabu vya historia vya kipo kingine.
Katika hiyo vitabu kama hicho au kipo kingine? Okay.
Lakini vipo vitabu vingi ambavyo vinaelezea historia ya Uislamu. Mfano kama hapa kuna historia nyingi, matukio mpaka Yesu kugeuza mawe kugeuka dhahabu, katika kitabu hiki kimeandika.
Okay.
Nafupisha tu kwamba somo siwe
Yesu alikuwa anageuza mawe kuwa dhahabu kwa sababu tunayojuaga ni ya kugeuza maji
ule muujiza aliofanya katika harusi ya Kana.
kuwa divai. Harusi ya Kana Yesu.
Pamoja na muujiza hiyo tunakuta pia muujiza amefanya Yesu alivyokuwa na baadhi ya wanafunzi wake anatembea nao, alichukua fumba la kokoto, yani kama mchanga mchanga ambao una kokoto kokoto. Baada ya hapo akafanya muujiza likageuka kuwa dhahabu, lingine likabaki kuwa kokoto.
Dhahabu.
Kwa kuna mambo mengi ameyafanya, mengi tu hapa yameelezwa katika kitabu hiki. Labda nitaje ukurasa. Nitaje ukurasa itakuwa vizuri zaidi. No. Historia yake inaanzia na historia ilivyoanza ni ukurasa wa 131. Hii ndio inaweka historia kuanzia aya za Qur'ani zote zimenukuliwa hapa na baadhi ya matukio yaliyotajwa mpaka ukija ukurasa wa 134 ndio tunaona baadhi ya matukio mengi mpaka tukio la kutaka kuuawa tunaikuta pia limeelezwa. Kwa sababu tumelizungumza sana, ndio maana sitaki leo nilizungumze, naamua kulikwepa. Lakini kitu kingine ni kwamba baadhi ya matukio anasema katika ukurasa wa 137 anasema only if God permits. Anasema Jesus went up the top of the mountain called Jericho in Damascus. Satan appeared to him as the king of Palestine, saying, O Spirit of Allah. Angalia shetani alivyokuwa anamuita Bwana Yesu kwamba ewe roho wa Mungu. Unaona? Akamwambia, you made the dead come back to life. You cured the lepers, the crippled and the blind. Now draw yourself down the mountain. Jesus said, I had the permission in what you said, but for this I have no permission. Kwa hiyo wakati ukiangalia haya matukio pia ndani ya Bible yamo. Mfano kusoma katika kitabu cha Mathayo kule na Luka.
Ndio. Hapo aliposema shetani alimpeleka mpaka juu ya kilele cha mlima.
Alimpeleka kwenye kilima. Unakuta historia ndani ya Uislamu imo.
Okay.
Na hapa imeandikwa, haya yameandikwa hapa Kiingereza au Kiarabu.
Okay.
Kwa hiyo ukiyasoma matukio yote unayakuta. Kwa hiyo ni tukio. Lakini bado kuna matukio mengi ambayo Yesu mfano aliyokuwa mpaka mavazi yake ambayo alikuwa anavaa humo yameelezwa. Kwa hiyo ni historia ya Bwana Yesu imeelezwa kwa kirefu zaidi, mpaka baadhi ya maeneo ambayo amefika mpaka kubadilisha mchanga kuwa dhahabu, mchanga ambao una vikokoto kokoto kuwa dhahabu. Kwa hiyo ni matukio mengi ambayo yameelezwa katika Uislamu ambao sisi Bwana Yesu tunamjua vizuri kuliko watu wanavyokuwa Wakristo wanavyofahamu. Sasa ukitazama vizuri, ndio maana baadaye mpaka zikaja zile fitina za kutaka kuuawa Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Kulingana na miujiza aliyokuwa anaifanya, alikuwa anawaponya wenye mbalanga kama tulivyosoma hapo, wenye mbalanga, vilema, waliokufa kuweza kuwafufua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni matukio ambayo ameyafanya, lakini hatuimaanishi kwamba matukio haya aliyofanya Bwana Yesu hakuna watu wengine waliofanya. Kwa sababu leo tumebeza upande wa Yesu, ndio maana tunabaki hapo. Lakini yapo muujiza ambayo tunaweza hata si mfano tukiwauliza Wakristo, leo ni muujiza gani wa ajabu sana ambao Yesu kaufanya wengine hakufanya? Mfano kama wewe, labda muujiza gani ambao unaamini Yesu kaufanya wengine hakufanya, mfano. Kwa sababu kufufua wengi wameshafufua.
Ule wa kumfufua Lazaro ule naona ni muujiza mkubwa sana.
Sio Yesu peke yake, Ezekieli alifufua kijiji kizima.
Aya, wa kufa na kufufuka yeye mwenyewe.
Kufa na kufufuka hiyo sasa ina utata, na ndio maana tulizungumzia kuhusu swala la kufa na kufufuka. Lakini waliofufuka wapo wengi tu. Ezekieli alifufua kijiji kizima. Lakini yupo Elia alifufua. Elia na Eliasa walikuwa kipindi kimoja. Na hata ule muujiza wa kupaa, Elia alipaa. Lakini tunaona pia Elia alipita juu, aliweka vazi lake juu ya bahari, akapita juu, akatembea juu ya bahari. Lakini tunakuta pia Eliya huyo huyo aliwahi kufufua jeshi zima. Ashai kufufua mtoto aliyekufa. Kwa hiyo swala la kufufua tu, hata Nabii Muhammad kafufua. Atakapokuja baadaye kuja kuelezea miujiza ya Nabii Muhammad, tutathibitisha wapi Muhammad naye kafufua. Kwa hiyo sio matukio ambayo ni ya ajabu katika Uislamu, ila hayo wanayafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume swalla salam aliwahi kufufua yani watu waliokufa karne na karne, ambao katika matukio Qur'ani kuna tukio liliripoti ambao matukio haya na athari zinaonekana katika maeneo ya Misri mpaka leo. Kwa mfano, kuna kisa kimoja cha Nabii Hudi. Nabii Hudi yeye ni katika Hudi, kipindi hicho cha Hudi kuna Hudi na Nabii kuna kipindi hicho kulikuwa kuna matukio ambayo yalijitokeza, ikafikia hatua watu waliletewa ngamia. Lakini pia kuna matukio ambayo yalikuja ambayo mfano Mtume swalla sallam siku moja alionyeshwa watu wa zama za kale zaidi. Kipindi hicho ardhi ya Maka ilikuwa inaitwa Baka, ni watu wa, ni Yemen kipindi hicho cha Yemen ukiacha Maka, kwamba kuna watu ambao walikufa, Mwenyezi Mungu alitoa sifa yao kwamba walikuwa ni watu ambao Mwenyezi Mungu hajapatapo kuwaumba katika miji mingine. Tutakuja kuzungumzia vizuri na aya tutazitaja na kuweka hicho kisa wazi. Lakini maeneo hayo ambayo Mtume swalla salama alielekezwa, Mtume alishawishika kutaka kuwajua watu wa zama hizo kwamba walikuwa na ukubwa kiasi gani. Ndio Mtume swalla salama akamuomba Mwenyezi Mungu amfufulie mtu mmoja amuone kwa macho yake. Ndio Mtume swalla salama baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu, ardhi ikatikisika, ikapasuka, akatoka mtu mmoja ambaye miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu anasema lam yukhlaq mithluha fil bilad, kwamba Mwenyezi Mungu hajapatapo kuwaumba katika miji mingine. Kwa hiyo baada ya kumfufua yule mtu, Mtume akamuona kwa macho yake. Lakini Mtume anatuambia hapo urefu wa mtu huyo maili 6, unamuona kama gogo la mtende. Sasa jiulize, mtu alikuwa na ukubwa gani? Maili 6 anaonekana kama gogo la mtende. Na watu hao kuna kisa ambacho walienda katika ardhi ya Maka kutoka Yemen baada ya Mwenyezi Mungu watu walivyomuasi sana nabii wa Mwenyezi Mungu. Walivyomuasi nabii wa Mwenyezi Mungu, ikafika mahala sasa mvua ikazuiwa. Mwenyezi Mungu akaleta jua linawaka, mifugo ikawa inakufa, hakuna mazao, watu wanakufa kwa njaa, watu hawawezi kulima. Kwa hiyo wakatuma watu watatu ambao kuna Shadadi, miongoni mwa watu watatu kuna mmoja anaitwa Shadadi. Wakaenda katika ardhi ya Maka, kipindi hicho inaitwa Baka, waende kumuomba Mwenyezi Mungu katika Al-Kaaba, muombe Mwenyezi Mungu aondolee ukata ule wa jua kuwa kali, mvua inyeshe. Matukio haya yalienda kufanyika, lakini watu walipofika, mmoja anasema alikuwa na rafiki yake pale. Kwa hiyo walipofika wakawa wanachinjiwa ngamia mmoja, wakawa wanawekewa na kasiku, yani sanduku, boksi la pombe. Kipindi hicho pombe haikuwa haramu. Kwa hiyo wakawa watu watatu wanamla ngamia mmoja. Jiulize wana ukubwa gani? Ngamia mmoja anakula watu watatu. Wewe mbuzi mmoja umalize. Watu wawili hawezi kumaliza mbuzi. Sasa watu watatu wanamaliza ngamia, angalia ukubwa wa ngamia. Kwa hiyo watu wao walikuwa ni watu wakubwa sana, mpaka Mtume swalla salam akashawishika baada ya kuelezwa ndani ya Qur'ani awaone, ndio akamfufua mtu mmoja miongoni mwao. Kwa matukio haya kama haya, ipo miujiza mingi Nabii Muhammad swalla salam ameifanya, lakini sisi sio muda wa kutangaza sana miujiza, na ndio maana sasa tuna hoja zetu hapa, ni hoja dalili zilizokuwa wazi. Kwa hiyo dalili na hoja. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba maisha ya Nabii Isa yalikuwa hivyo, lakini mpaka anafikia anapewa utume, na ndio maana hapa kusoma katika kitabu hiki kinaonyesha alipewa utume huo na mpaka anahubiri, na baadhi ya matokeo ni kwamba ni takriban akiwa na umri wa miaka 30 ndio anapata utume. Kwa hiyo hayo ndiyo historia ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Qur'ani imeripoti matukio mengi. Kwa mfano haya ya kufufua yameripotiwa, kuwaponya wenye balanga, kuwafufua baadhi ya wafu makaburini mwao kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya yote alikuwa anayafanya si kwa sababu ya uwezo wake, lakini alikuwa anayafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo labda jambo lingine kuhusu utabiri, labda wewe ni sehemu gani unahisi Yesu alitabiriwa? Kwa sababu kuna sehemu nyingi huwa mnabezi na inawezekana utabiriwa ukasema sio wa Bwana Yesu. Mfano
Kuna tabiri nyingi ambazo zipo ndani ya Biblia. Kwa mfano naweza nikakupata andiko la nane la Mathayo.
naam,
Mathayo anakuambia kwenye Mathayo nafikiri ni ngapi? 7:14 au 7:13 au 7:11, sina kumbukumbu vizuri. Lakini 11 hapa anasema, 13 hapa anasema, kwa maana manabii wote wa Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
11, 13. Naam.
Lakini nataka nikuendeleze na haya maandishi. Anasemaje? Naanzia kwanza 11.
Lakini nawaambieni, hajatokea mtu katika wazawa wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Yaani kwamba Yohana alivyokuja, Yohana tu vile alivyokuja, yeye alikuwa kwa kule mbinguni, yeye ni mdogo kuliko wote, lakini katika huu ulimwengu yeye ndo mkubwa kuliko wote. Huyo Yohana.
Sawa.
Alafu tunaendelea. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Kwa maana manabii wote wa Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema ana pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambapo ndani yake alifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Hapa Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anaongea, kwa sababu wao walikuwa wanataka nini? Wajue kuhusiana na Yesu, wajue kuhusiana na Yohana. Ndio maana alikuwa anaongea kwamba mbona walishatabiri manabii wa kale. Isaya mwenyewe katabiri. Hapo tumeona bikira atabeba mimba, atamzaa mtoto ambaye jina lake ataitwa Emmanuel. Je, hata nyinyi mnakubali hilo? Kwamba bikira atambeba mtoto, alafu mtoto ataitwa Emmanuel ambaye ndio Mungu pamoja nasi. Lakini mwisho wa siku mnakubali tabiri zake ikifika kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu aliyeshuka kuja kukaa na sisi, Emmanuel, mnaanza kukataa.
Kwanza bahati nzuri leo nimekuja na vitu vya ushahidi wa kutosha sana. Kwanza kuhusu hilo andiko kwamba Yohana alikuja hali wala hanywi.
Hadi
Haya maandiko kidogo nadhani yana utata, kwa sababu kama tunaambiwa Yohana alikuja hali wala hanywi, lakini mwanadamu alikuja akila na kunywa.
kunywa.
Mwanadamu aliyekusudiwa hapo ni nani?
Mwanadamu ni Yesu Kristo.
Yesu, sio mwana wa Mungu. Hiyo tutaliacha. Lakini leo nitatoa ushahidi kwamba mwana wa Mungu lilianza kujulikana kipindi gani na kuitwa Mungu kabisa limeanza kipindi gani kwa ushahidi wa vitabu. Lakini sasa kabla sijaenda huko, hebu nisomee Mathayo 3:4.
Mathayo 3 mstari wa 4 unasema hivi: naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwituni.
3:4. Sawa. Sasa kwanza kitu ambacho nataka ukifahamu, kule tumeambiwa Yohana alikuja hali wala, hapa tunaambiwa Yohana vazi lake lilikuwa ni singa za ngamia na chakula chake ni asali na.
Hanywi, wakasema na pepo na nzige.
Sasa hapa asali ni kitu cha kula au kunywa?
Ujue hapa unapoongelea katika labda Biblia, tunaposema mtu chakula chake ni nzige na asali, nafikiri hata wewe mwenyewe unashangaa inawezekanaje chakula cha mtu kiwe nzige na asali. Yohana ndio utofauti wake. Kwa hiyo alikuwa hali wala hanywi kama sisi wanadamu wa kawaida. Ndio maana chakula chake ikawa nzige na asali. Ni nani mwingine chakula chake kimewahi kuwa nzige na asali? Sio chakula hicho.
Vyakula nzige na asali wengi tu wamekula, maandiko yapo. Lakini kwa mujibu wa hapo, kwanza ukionyesha concept ya hilo andiko ni kwamba kule tukiambiwa Yohana alikuwa hali wala hanywi, haya maandiko yanapingana na andiko hili ambayo Yohana chakula chake ni asali na nzige. Kwa hiyo anakula na anakunywa. Sasa ni maandiko ambayo sitaki nibezi sana huko. Leo sitaki kueleza contradictions za Bible.
Sawa.
Isipokuwa tu kitu ambacho nataka nikijue. Wakristo huwa wanabezi kwenye andiko gani sana ambalo maarufu sana ambao wanalitumia kwenye kumtabiri kwamba Yesu alitabiriwa na vitabu vya kale? Ukiacha sisi Waislamu tuna kawaida ya kutoa maandiko yamezoeleka. Ile Mika 5:2, kwa nawe Betlehemu Efrata, kwa kuwa kwako atatoka mtawala. Unaona, sisi tumeizungumza sana, limeshazoeleka. Lakini Wakristo wana utabiri wao wanaupitia Isaya kule.
Isaya, yes, Isaya imeandika vizuri sana. Na ndio hiyo ambayo nimeshakusomea hapa, ambayo nasema atamuita bikira atabeba mimba.
Hiyo umesoma Isaya 7:14 ambayo nimeitoa. Huu ni utabiri unamhusu Yesu kweli.
Ndio.
Hoja ya kwamba Mungu pamoja nasi nitaijibu, kwa sababu maana ya Mungu pamoja nasi haina maana Yesu ni Mungu, kwa sababu ukisoma katika Biblia ya Deuterokanoni, ukisoma Mwanzo 14, ukishuka chini pale Deuterokanoni wametufafanulia Ishmaeli aliyekusudiwa hapo. Ishmaeli maana yake ni Mungu pamoja na watu. Kwa hiyo unakuta maana yake pia haionyeshi kwamba Ishmaeli alikuwa ni Mungu.
Unaona? Kwa hiyo
Nataka nikusomee yale maandishi mwalimu. Imeandikwa hivi. Kwanza nikianzia pale 12 anasema laki
Mungu pamoja nasi. Unaona? Lakini tu kule ukisoma katika kitabu cha Kutoka, ukisoma Deuterokanoni, kule yani Ismail maana yake ni Mungu anasikia. Labda nitafsiri vizuri. Mungu anasikia. Kwa bahati tusikuja na hicho kitabu. Lakini ambao wana Deuterokanoni wanaweza wakaipitia, wakishuka chini pale Mungu anasikia. Sasa kama Ismaili naye anaitwa Mungu anasikia, kwa hiyo ina maana Ismaili naye ni Mungu. Hiyo ni tafsiri ya jina. Kwa hiyo mfano tu wa kawaida, maandiko ambao Wakristo wanabezi sana. Mfano, hebu tusomee katika kitabu cha Isaya sura ya 9 aya ya 6. Hii ndio Wakristo wanakomaa nalo sana. Hii ndio andiko ambao wanakomaa nalo sana. Nataka leo niwathibitishie Wakristo kwamba ile andiko alimhusu Yesu.
Isaya sura ya 9.
Aya ya 6.
Kwa maana kwa ajili hiyo mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani, Yesu Kristo. Huyo ambaye Waislamu kidogo mnakuwaga na mashaka naye, yani mnamkubali lakini hamumkubali.
Sasa mimi nataka nitoe hayo mashaka. Kwanza nataka uonyeshe tofauti. Nataka watu ambao wanafuatilia kipindi waone tofauti, alafu waelewe kwamba sisi tunayazungumza haya si kwa chuki, si lengo letu ni kuwafahamisha watu wajue. Angalia ufasaha wa haya maandiko. Kule tumesoma 7:14. Tazama Mungu Bwana mwenyewe atatoa nini?
Ishara.
Atatoa, ni future tense, sawa eh? Ni wakati ujao.
Ndio.
Sawa eh? Kwa maana bikira atachukua, ni wakati ujao. Sawa? Tunaona hapa ni future tense. Kwa hiyo huu ni utabiri. Sasa ile andiko lililolitoa sasa hivi ambao ndio Wakristo wanalitumia dunia nzima.
Okay.
Naomba ulirudie tena 9:6 alafu uone kwamba hii sasa ni kauli kamili.